Ramontv, habari na burudani kiganjani mwako.
Kazi kwanza anayoifanya ni kubwa, lakini kazi anayoifanya kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa zaidi. Na kazi yake ya msingi Kibu tulimpa ya kuipeleka Simba kwenye michuano ya Afrika, anaifanya vizuri. Kwenye ligi huku tukamwambia cheza kwa kiwango chako, cheza kwa kupasia wenzio, wala usiwe na pressure. Ukipata nafasi ya kufunga wewe funga, sisi wala hatukudai chochote. Leo kapata nafasi ya kufunga mabao mawili, amefunga mabao mawili, amekuwa nyota wa mchezo. Tunayo furaha kwake kwa sababu
Fungua akaunti yake.
ama amejitakasa, ama amepata upako. Umesema neno zuri, amepata upako na ataendelea kufunga sana.
Ni kweli alienda kwa Mwamposa?
Sijui.
Semaji Jean Charles Ahoua sasa ni anaongoza katika ile safu ya ufungaji bora.
Oh, unahesabu vizuri. Ana magoli mangapi?
12.
Jean Charles Ahoua ana magoli 12, MVP. Anazidi kudhihirisha ubora wake na ataendelea kufunga sana, kwa sababu Jean Charles Ahoua anaweza asiwe mchezaji hatari kwenye macho yako, lakini anapokuwa kwenye mstari wa 18, Jean Charles Ahoua anaweza akafanya kitu kibaya sana mpaka wenyewe mkashangaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye umaliziaji na ataendelea kufunga sana. Yaani hayo magoli 12 aliyokuwa nayo kwa mechi zilizobaki, nadhani ni mechi 8, ataendelea kufunga sana.
Wanasema magoli za penalty
Kwa upande wa
Kwa hiyo
zipo nyingi sana,
Na wenyewe wanakosa penalti.
tofauti na mpinzani ambao wanafunga magoli ambayo sio penalty.
Wanakosa penalti. Sasa inaweza ikawa kosa letu.
Wana kumuua msemaji.
Semaji, tuliongelea goli la Steven Desse Mukwala, goli la kisigino lile.
semaji,
Bana, amenikumbusha goli. Muda wa kufuturu eh? Naomba maji baba. Nishtue kidogo. Amenikumbusha goli la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenye mechi dhidi ya Nkana Red Devils. Alipewa pasi na Hassan Dilunga HD akapiga kisigino.
Dakika za jioni sana ile.
Goli la Steven Desse Mukwala limenikumbusha nyakati hizo. Alifunga vile vile mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wow.
Wow.
Umemkumbuka eh?
Na
Lakini hapo hapo Ahmed Ally, wakati unamkumbuka Triple C, inasemekana, lakini mimi mwenyewe sina uhakika, inasemekana kwamba upande wa pili kule ana furaha, na inawezekana kwamba nyumbani akataka kurudi. Haya ni ya kweli?
Mambo ya furaha za watu mimi sijui. Mimi
Semaji, hatukukuona kwenye iftari
Iftari gani?
Nasema mmekimbia iftari.
jana kwenye mwaliko.
Mlialikwa kule.
Mlialikwa semaji.
Na ulisema utaenda.
ulikimbia mpaka iftari. Semaji.
Niliuliza mabaunsa wenu wapo, wakaniambia wapo, nikasema siji.
Lakini ulisema utaenda.
Usiniambie kama umekimbia mabaunsa semaji.
Mabaunsa wao hawana ustaarabu, kwa hiyo nikasema siwezi.
Semaji, wachezaji watano kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ya wacheza
Hakuna maji.
Zabibu. Muda umefika kweli baba?
Muda umefika.
Mbona za moto daga lako lina jiko?
Semaji, naomba kimoja hapo kidogo.
Hapana. Mtakula kwenu eh?
Wachezaji watano kwenye timu ya taifa ya Tanzania leo kutoka Simba Sports Club.
Oya mshua sasa. Semaji unaisikilizia naona.
Talio.
Tumalizie kwanza iftari ya jana semaji.
Haina noma.
Tumalizie iftari, mwaliko uliukataa mwaliko ule.
Nilitaka niende na mbuzi wetu wale wakakataa.
Ni dhahiri kabisa kulikuwa kuna mbuzi siku ya kwenda kwenye
Wao ndo wamewaona baba.
Ahmed Ally, usipomzungumzia Duchu pengine tumemuonea sana Duchu.
Hebu swali la mwisho
Duchu kwa kiwango chake, jinsi ambavyo anafanya kazi, unaizungumzaje?
Duchu ni mchezaji ambaye kiwango chake hakijawahi kushuka. Bahati nzuri nafasi anayocheza yuko Shomari Kapombe, lakini pamoja na yote hayo sio mtu wa kujikatia tamaa. Ni mchezaji ambaye anaamini muda ukifika atapata nafasi na atacheza, lakini katika mechi anazopata nafasi kucheza vile vile Duchu anaonyesha uwezo mkubwa, na hii ni salamu kwa wachezaji wote. Hata kama haupati nafasi, unatakiwa uendelee kupush, unatakiwa uendelee kujitunza ili siku ukipewa nafasi uoneshe ulichonacho. Kuna wengine akiwa hapati nafasi anaanza yule anacheza ni wezi, matokeo yake anasahau kujibidiisha kuongeza ubora wake. Hata siku akipewa nafasi anashindwa kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo Duchu ni somo zuri sana kwa Kwa wachezaji ambao hawapati nafasi, kila siku anaendelea kupushi mazoezini, on time yuko pale, na akipewa nafasi anaonesha uwezo wake.
Tumalize
Semaji, malizia hii swali la mwisho kabisa kwa performance ya leo goli 6 kuelekea kwenye dabi. Neno lako.
Dabi ipi tena?
Kwani dabi imeisha, haipo tena.
Au ya Simba Queens na Yanga Princess ndo dabi iliyopo.
Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Ngoja tusubiri tarehe yake ifike.
Ahmed Ally, tumzungumzie kidogo Ateba. Ateba ameanzia nje, mechi iliyopita alianzia ndani lakini hakuweza kufanya chochote. Unaizungumziaje performance ya Ateba? Mengi yanazungumzwa kwamba Ateba pengine amekuwa na stare nyingi, ni mzito, vitu vingine kama hivyo. Pengine unazungumzaje kuhusiana na Ateba ambaye anaonekana Mukwala sasa anachukua nafasi yake kwa ubora wake?
Kwa leo maswala yanatosha jamani,
Hii jamani inatosha.
La Ateba kwa uchache.
mpaka nikampime kilo. Umesema maongezeko uzito.
Ramontv, habari na burudani kiganjani mwako.